Shukrani sana kuchagua runinga ya MBCI na kualika kwenye makala Jamii Yetu. Leo tunaendelea pale tulipoachia juma lililopita, ambapo tuliangazia mila na tamaduni za jamii ya Maasai. Tulifahamishwa chimbuko lao, japo muda haukuwa nasi, hivyo tukaachia pale ambapo jamii hii ilisema kwamba eti kumsomesha mtoto wa kisichana kwao ni kama kupoteza. Na basi leo tunaanzia papo hapo tulipoachia. Karibu tuandamane pamoja. Kama uko na mtoto msichana, wewe unapanga vipi kuhusiana na elimu ya huyu mtoto wako? Utamsomesha ama utasema kwamba nikimsomesha sitafaidika?
Okay, kwa sasa nimeona amekuwa mkubwa na ninaona kama anaweza enda ajitafutie mtu.
Amefikisha miaka mingapi sasa hivi?
Amefikisha miaka 15. So ninaogopa nikipeleka shule kubwa ataenda ajitafutie kama mimi mwenyewe sijapeana, ama bado gharama itakuwa juu, itaongezeka na itakuwa ngumu.
Ehe. Sasa unapangaje?
Sasa ninapanga kama nitapeana kwa haraka, kama mwenye nitampea ataenda kusomesha, sawa, aende asomeshe na mali yake, sababu itakuwa gharama kubwa kwangu. Hakuna haja nitumie ng'ombe ya vijana yangu nisomeshe yeye na bado anaenda kwa familia ingine. Kwa hivyo
Ameshavalishwa nyororo.
hajavalishwa, sababu sasa hivi imekuja imebadilika kidogo. Mama yake ni mtu wa kanisa, mimi sijaingia kanisa, so bado tu nitamshow nimwambie hii kijana ndio mimi nimechagua, wacha akupeleke.
Mpaka sasa hivi msichana wako hawezi jitafutia kijana, wewe ndio utamtafutia?
Ndio nataka kutafutia yeye, sababu akienda shule kubwa atajitafutia. Kwa hivyo nataka kukata hiyo aende.
Kuna yule kijana ambaye
Ele pishoi apa etipikaki enkishapi.
mzee anasema nini?
No, alikuwa anahadithia vile ile nyororo akiweka msichana itakuja ikuwe mkubwa na baba atakuwa amechukua hiyo nyororo ama mama yake.
Aha. Kuna yule kijana ambaye ushamuona ukasema kwamba huyu ndo nataka aoe msichana wangu.
Ndio.
Umeshamuona, ushapata kijana?
Si ndio?
Ni kutoka rafiki yako ama warika ya juu?
Yeah, ni kutoka rafiki yangu. Baba yake ni rafiki yangu sana.
Aha.
Yeah.
Umemwambia msichana ama msichana hana habari?
Hana habari.
Kwetu wasichana lazima waundergo FGM. Unajua huwezi kubalika kwa jamii, kwa Wamasai mostly, kama hujatahiri. Hata ukifika umri ya kuolewa and you are not circumcised, wanaona kama you are not a real woman. Wanaona kama wewe bado tu watakuita wewe ni msichana. Sasa hapo my grandfather, guka yangu, alisema huyu msichana amefika umri ya kufanyiwa tohara. Sasa kufikia hapo nikaona mimi nilikuwa na feel siyuko ready kufanyiwa. Nikajaribu kuongea na parents wangu, lakini sana sana unaona kwa jamii yetu wao wazee wakiongea ni kama lazima ufuate venye wanasema. So sometimes hata your father hana hiyo kujimakia decision, lazima hana mamlaka, hana hiyo mamlaka ya kujiamulia kivyake ama kuamulia vile watoto wake watakaa.
Mamlaka ya kujiamulia.
Sasa kutoka hapo nikaona hapa sina usalama wowote kukaa hapa kwa sababu wakati wote naweza fanyiwa. Sasa kutoka hapo ikabidi vile nilikuja huku ndio sasa nikaanza kuwa na hiyo security, kwa sababu nikiwa hapa wanajua nimeenda kwa rescue center mahali safe, na wanajua nikienda nyumbani na wanajua niko hapa, nikifanyiwa lazima watafuatiliwa na lazima sheria itachukuliwa. Sasa kutoka hapo vile nilikuja wakaogopa.
Alimaliza class 8 mwaka jana?
Amemaliza mwaka jana.
Oh, alipata alama ngapi?
401.
Alipata alama 401, 401. Na umesema utampeleka shule ya sekondari?
Ni kama atatumia pesa mingi, sababu wanaita shule kubwa kubwa, sasa pesa ni shida.
Aliitwa shule gani?
Limuru.
Aha. Lakini sasa unataka kumpeana mapema ndo hawa wa kijana wampeleke shule.
Wapeleke huko.
Si ungefanya mipango mapema kwa sababu karibu watoto wanarudi shuleni.
Labda next week atakuwa ameenda kwa bwana.
Waende wamsomeshe huko. Wewe mambo mengi.
Kama hajasomesha shauri yake.
Ehe. Na sasa ukimchagulia una uhakika kwamba atampenda huyo kijana?
Itabidi ama tung'ang'ane.
Mzee atajua vile atachunga kwa boma, bora mimi niweke kwa gari boot ya taxi enda.
Unampakisha kama mzigo.
Bora aende kwao aache mimi.
Eh? Na uko na wasichana wangapi?
Niko na moja.
Ni mmoja pekee yake ambaye unataka kumpeana. Na vijana uko nao wangapi?
Wanne.
Vijana wamesoma mpaka wapi?
Mwingine amaliza class form 4 na mwingine bado kidogo ako form 2 na wengine bado ako primary.
Oh. Lakini umesema msichana akasomeshwe huko.
Asomee na bwana yake kama hapana,
Na kwa sababu unampeleka waende wamsomesha, bado utaitisha ng'ombe nyingi?
si ndio?
Kama ngapi?
Nitaitisha ng'ombe 8. Nitaitisha ng'ombe 8 kubwa.
Simon, wewe uko na mtoto msichana?
Eh, niko naye.
Ehe. Hebu niambie wewe nawe vipi? Maoni yako ni kama ya rafiki yangu ama?
Yangu ni tofauti kiasi kwa sababu kwanza mimi nimeingia kanisani. Kwa hivyo na kulingana na vile hata mimi nimeoa, nimeona kwamba ni vizuri kuoa mtu mwenye unampenda na mwenye anakupenda, kwa sababu hapo ndio maisha itaenda kwenda vizuri. Kwa hivyo kwa mipango yangu mimi ninaona kama nitaweza kumsomesha, ingawa bado ni mdogo, naweza kumsomesha, nifuate tu vile hata mimi mwenyewe nilifanya, na Mungu atusaidie.
Mke wako alisoma ama ni kwa sababu unasema wewe uliingia kanisani sasa unaona kwamba upeleke mtoto wako mbali?
Mke wangu alisoma, ndio amefika darasa la 8. Sasa akataka, wazazi wake wakataka kumpeana pia. Sasa kwa sababu alinipenda akakataa, na ndio maana akakuja kwangu.
Ilikuwa rahisi
Haikuwa rahisi juu tumeenda mpaka kotini.
mpaka kotini kwa sababu alikupenda? Ni makosa kupenda mtu peke yako? Ilikuwaje? Yaani akapelekwa mpaka kotini. Kosa lilikuwa nini?
Ni hiyo tu kwamba mimi sikuwa na ng'ombe na bado sikuwa nimejenga, bado nilikuwa mdogo. Sasa anaambiwa unaenda kwa huyu kwa sababu hana chochote utaenda kukula nini? Sasa hiyo tu ndio ilikuwa sababu, sio sababu kubwa.
Ulikamatwa ukashtakiwa ama ilikuwaje mpaka ukapelekwa kotini?
Sio mimi nilipelekwa kotini, bali ni mimi nilijipeleka kwenda kusema nimepata huyu na tunapigwa. Na kutoka hapo tukapewa ulinzi na tukakaa mpaka saa hii Narok.
Ulienda koti gani? Ala. Pia wewe ulipigwa?
Mimi sikupigwa. Lakini sasa mimi singeweza kupigana kwa sababu itakuwa ni hatia tena mimi kupigana na shemeji zangu. Sasa nilikuwa natafuta njia nyingine mbadala ya kuweza kujizuia ama kuzuia huyu asipigwe.
Wewe ulisoma mpaka wapi?
Mimi sijasoma.
Hujasoma kabisa.
Mimi nimefika darasa la 5.
Ukaanza kuchunga ng'ombe?
Ndio, lakini bado nilikuwa mjanja kiasi, nikaanza kufanya kazi za mkono. Nikaanza kujenga, najengea watu manyumba, nikakuwa driver, bado nikakuwa na ujuzi pia ya kutengeneza mambo na stima, mambo na maji.
Ile tu akili yako tu ya kuzaliwa. Ulikuwa na ujanja?
Sasa ndio maana niko hapa saa hii.
Ala. Nataka mzee aniambie hapa kabla sija kwa mke wako, aniambie ile experience aliipitia baada ya kupenda. Yaani katika jamii ya Kimasai ni kama ni hatia wewe mwenyewe kupenda mtu, eh? Unajua kwetu si mahali tumezaliwa, unaona tu kijana unasikia umempenda kwa roho yako, mnaongea, mnazungumza, alafu mnaenda kwa wazazi unaambia nimepata mtu ndio huyu, mnafanya utambulisho. Lakini katika jamii ya Kimasai ni hatia. Nakwambia msichana, ni hatia kupenda kijana. Unachofaa kufanya ni kutulia pale kwenye boma, utafutiwe mume na wazazi wako, alafu upelekwe tu kama anavyosema rafiki yangu pale, yeye juma lijalo atampeleka bintie, manake ni hasara kumsomesha. Wacha watu wa mume wake Wamsomesha, manake kule ndiko anakokwenda. Nataka mzee hapa niambie kwa nini inakuwa vipi kwamba msichana akipenda yeye peke yake inakuwa ni kosa mpaka inafika mahali anapigwa. Eti ukijipeana ni kama kuchukua sheria mkononi.
Sasa wakijipeana kuliko atii sheria ya wazazi.
Ni kama kutotii wazazi wako. Tunampeana na akikataa anafungiwa muti kama huu. Anachapwa, anamwagiwa maji ya chumvi ndio kesha aende.
Eh? Eh?
Either anamwagiwa makojo ya ng'ombe ama maji ya chumvi, zile alama ambayo amepigwa, ndio aweze kusikia uchungu na amke aende kwa mzee wake mwenye amepewa.
Mwenye amepewa, si kule mwenye amependa. Kwa hiyo unapewa kichapo cha haja, umwagiwe maji ya chumvi ama makojo ya ng'ombe, usikie uchungu sana, alafu enda tunakotaka uende.
Kabisa. Unaona hii fimbo na hii ni tofauti. Sasa hii ni ya hiyo, ni ya kuchapa either mtoto ama bibi mwenye amekosea.
Ha? Bibi anatengeneza kiboko, unachapanga? Mnachapanga?
Kabisa, ai, bila kiboko lazima.
Ha? Sasa mbona nakuchapanga? Wewe una bahati sana. Ndio maana ulimpenda, eh? Sasa nataka wewe uanze kuniambia wewe kama ulipeanwa ama uliamua kujichagulia mwenyewe.
Niliamua kujichagulia.
Kwa nini?
Nimeamua kujichagulia kwa sababu nimeona mama yangu, mfano ya mama yangu venye yeye aliolewa na venye alipeanwa kwa boma yenye imenizaa mimi, nimeona amepitia shida. Sababu ule mzee ako na wamama watatu. Sasa inafika mahali kwa Wamaasai ukiwa na wanawake wawili ama watatu, lazima kuna tu mmoja ambaye utampenda zaidi, wale wengine wataumia. Sasa wakati mimi nilikuwa mtoto mdogo, ninaona venye tunalelewa. Nilikuwa naona mama yangu hapendwi. Mara mingi yeye ndiye anatutafutia chakula.
Alikuwa bibi namba ngapi?
Namba 3. Sasa mara mingi yeye ndiye anatutafutia chakula. Anaenda vibarua ndio tukule chakula. Na ule mzee ako na ng'ombe, lakini mama hana uwezo wa kusema hii ng'ombe iuzwe ndio tupate chakula. Sasa hata akisema kama hakuna chakula, kama kuna kikombe moja ya maziwa, ni baba ndiye atakunywa, sisi tutalala njaa. Kwa sababu mama hawezi kubali mzee alale njaa watoto wakule. Na hiyo pia ilikuwa ni laana kwa mama. Sababu mama akipea watoto washibe na mzee analala njaa, ule mzee atakasirika na atamlaani. Sasa mama anajaribu kuokoa wale watoto wake. Watoto walale njaa, yeye pia alale njaa, lakini mzee ashibe. Kwa hivyo mimi nilikuja nikaona si mzuri niende tena nipitie ile shida mama yangu amepitia. Nikaamua kujichagulia mume. Na wakati nilijichagulia ilikuwa vita, sababu wale wazazi wangu hawakuwa wanataka mimi nijichagulie. Walikuwa wanataka kunipeana. Baba alikuwa anataka kunipeana. Na wakati niliamua kutoka kwenda kwa Simon, ilikuwa vita kubwa, maana Simon hakuwa na ng'ombe na kwetu kuna ng'ombe. Sasa baba anasema siwezi kubali utoke hapa mahali kuna ng'ombe uende mahali hakuna ng'ombe. Na mimi nikaamua nikasema kama ni ng'ombe, mama yangu pia anaishi na shida na kuna ng'ombe. Nikaona heri niende pale, niende ning'ang'ane nitafute kuliko niende niolewe mahali kuna ng'ombe na sipati ile upendo. Sasa hapo nilikuja kwa Simon. Wakati nilikuja kwa Simon nilitolewa nikapelekwa nyumbani tena.
Ukatolewa cha nguvu.
Changufu, na nikachapwa kutoka kwa kina Simon, kama kutoka ile mlima mpaka hapa. Nikachapwa kutoka huko mpaka nyumbani.
Eh?
Nikachapwa tena. Mimi jioni nikatoka nikaenda pale. Kesho yake nikarudishwa, ninachapwa, ninakuja hapa, ninarudi.
Usiende mbali, tukirejea tunazidi kuzungumza zaidi ndani ya makala Jamii Yetu.